Habari ndugu mfuatiliaji, mtazamaji wa Madimpo Online TV. Leo nakuletea story nzuri kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya kuongeza kiasi fulani katika upeo wako. Kuna siku moja
Dislanti Productions.
katika koo fulani ya falme za Kitemi kulitokewa na vita kubwa sana, ambayo vita ilisababisha mfalme kutekwa. Basi baadhi ya maskari walipambana, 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 walipambana.
Dislanti Productions. Music with a heartbeat.
Walipopambana, basi mtemi aliweza kukatwa kidole, au mfalme wa eneo hilo aliweza kukatwa kidole. Basi alipoweza kukata kidole mtemi wa eneo hilo, ikaonekana kwamba baadaye wakafanikisha wale waasi wakatoroka wakakimbia eneo lile.
Dislanti Productions.
Basi yule uvamizi ulipokwisha, pale pale mfalme aliamuru yule mlinzi wake mkuu awekwe ndani. Basi mlinzi mkuu aliwekwa ndani, mfalme akabaki na maisha yakaendelea. Akiwa ndani, yule mlinzi mkuu alikuwa analalamika sana bila kujua Mungu kwa nini amefanya, ameruhusu yale yote yatokee.
Dislanti Productions.
Basi siku moja mfalme aliandaa safari ya kwenda sehemu kidogo kwa ajili ya kwenda kama meeting katika koo ingine.
Music with a heartbeat.
Akiwa njiani, msafara wake ulivamiwa kwa mara nyingine tena. Basi wakapambana maaskari wale, sababu hawakuweza kumwachia kiurahisi, wakashindwa kwa kuwa wana nguvu, alikimbia.
Dislanti Productions.
Akabakia mfalme, kwa kuwa wafalme wengi wanakuwa ni watu wazee wazito wasioweza kutembea. Kwa hiyo alibakia mfalme. Basi mfalme alipobakia akakamatwa na wale wavamizi, wakawa wamempeleka mpaka sehemu maalum katika masinagogi kwa ajili ya kutoa sadaka, sacrifice. Kumbe wale watu walikuwa ni watu ambao ni falme ambazo zinaabudu mambo ya mizimu, na kila mwisho wa mwaka alikuwa anatoa sacrifice.
Dislanti Productions. Music with a heartbeat.
Kwa hiyo walikuwa wanataka kutoa sadaka, muda wa sadaka ulikuwa umefika. Basi wakamchukua yule mfalme wakamweka katika sehemu ya kutolea sadaka, hali wasijue kama yule ni mfalme, sababu ni katika nani nyingine, miliki nyingine. Kwa hiyo hawezi wakajua, na hata angejua, kwa maana tayari yule kwao sio mfalme. Basi akiwa wamemweka pale, kumbuka mfalme alishakatwa kidole. Basi wakawa kipindi wanaomba wanaomba, mmoja wao akasema, aisee, kiukweli Mungu wetu hawezi akapokea sadaka hii. Kwa nini?
Dislanti Productions.
Akasema, angalia sadaka tuliyomletea Mungu wetu awamu hii haijakamilika.
Music with a heartbeat.
Haijakamilika kivipi? Akasema huyu mtu ana kidole. Oh, kweli bwana. Basi wakawa wamemfungulia wakamtupa huko na kumwambia kwenda kafie mbele huko, wakamfyekelea mbali. Basi kuja kugundua mfalme kwamba kitu gani ambacho kimesababisha apone maisha yake ni kile kidole. Basi akarudi mpaka katika falme.
Dislanti Productions.
Baada ya kuona lile tukio akasema, kweli kila kitu kinachotokea duniani kinakuwa kina maana yake. Kwa maana je, ningekuwa ni mzima leo hii si ningekuwa nimeuawa tena? Ila kwa sababu kidole tu kutokuwa nacho, ndio maana leo tena nimekuwa mzima. Akabidi pale pale aruhusu yule mfungwa atoke jela, ambaye alikuwa ni mlinzi wake mkuu. Na yule mlinzi wake mkuu alimshukuru sana Mungu na kusema, inawezekana ningekuwa katika ule msafara, maana nisingekubali kumwacha bosi, kumwacha mfalme chief, lazima ningepambana.
Dislanti Productions. Music with a heartbeat.
Basi mimi ndio ningeweza kutolewa sadaka. Baada ya kupashwa ile story na kuisikiliza, aligundua hilo na akamsujudia Mungu na kusema, hakuna kweli Mungu, kwa kila kitu unakuwa na sababu yake. Kumbuka ndugu, leo hii story hii inakufundisha nini?
Dislanti Productions.
Story hii inakujenga nini? Kumbuka kwamba siku yoyote unapofanya jambo lolote, Hata endapo alikukamilika, mshukuru Mungu na kumsifu na kusema kwamba Bwana unaweza, kwa maana huwezi ukajua ni kwa nini Mungu hajaruhusu swala hili au swala hilo likakamilika. Safari yoyote uipangayo kwenda popote katika maisha yako, ukiona haijakamilika, si jambo la kunung'unika nung'unika, ila ni kumshukuru Mungu, na kwa kuwa Mungu ndo ameweza kufanya haya yote yakafanyika. Hivyo basi tujifunze kumshukuru Mungu kwa kila jambo, kwa maana yako mengi ambayo anatuepusha nayo pasipo sisi kujua. Maisha yetu hayana guarantee, hatujui hata dakika 2 baadaye, hata dakika 1 baadaye wakikwambia nini kitatokea, huwezi ukajua. Hivyo basi huwezi ukajua wakati wala saa ya kwako. Mwache Mungu atende kazi yake kadri anavyoweza kukutendea, nawe kazi kwako ni kumshukuru. Jina la Bwana libarikiwe, na stori hii ipate kuzaa matunda na kwako pia. Amen.
Ili uendelee kupata stori kama hizi, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Madimpo Online TV.